Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa siku 7 kuanzia jana kwa Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu, maofisa wanaochambua maombi ya ununuzi wa magari Ofisi ya Waziri Mkuu na wakurugenzi wa Jiji la Mwanza, Halmashauri ya Wilaya Chato, Msalala na Kahama wajieleze kwa sababu gani magari hayo yalinunuliwa kwa gharama kubwa. Alitoa agizo hilo jana wakati akizungumza na watumishi wa umma, wabunge, madiwani katika jiji la Mwanza na manispaa ya Ilemela na Nyamagana katika hoteli ya Malaika jijini Mwanza. Alisema magari hayo ni mzigo kwa wananchi. Waziri Mkuu amesema hayo ni matumizi mabaya ya fedha za umma na haiwezekani viongozi hao watumie magari ya gharama kubwa badala ya kutumia fedha hizo kwa ajili ya maendeleo ya wananchi, na akataka mwongozo wa ununuzi wa magari uliotolewa na serikali uzingatiwe. Amesema matumizi ya fedha za umma lazima yasimamiwe ipasavyo na kwamba serikali haina mzaha na mtumishi yeyote atakayebainika kutumia vibaya fedha za umma. Hivyo amewataka madiwani wakasimamie vizuri maeneo yao. Waziri Mkuu aliwataka wakurugenzi wahakikishe wanatoa ushauri ipasavyo katika mabaraza ya madiwani kuhusu matumizi na manunuzi. Pia watoe kipaumbele katika udhibiti wa mapato na rasilimali za umma. Wakurugenzi, zingatieni vipaumbele vya wananchi na halmashauri zetu katika kupanga matumizi na manunuzi, na tumieni fedha za mapato ya ndani kutekeleza miradi ya kimkakati. Waziri Mkuu aliwataka pia viongozi wa halmashauri waweke mikakati madhubuti itakayowawezesha makusanyo na halmashauri zao yafikie 100% au zaidi. Kuweni wabunifu wa vyanzo vipya vya mapato na ongezeni kasi ya ukusanyaji wa mapato kwenye halmashauri zenu. Kadhalika, Waziri Mkuu akawataka watumishi wa umma wahakikishe wanafuata wananchi, hasa waishio maeneo ya vijijini waliopo, na kuwasikiliza kero zao na kushirikiana nao katika kuzipatia ufumbuzi. Wakati huo huo, Waziri Mkuu alirejea kauli yake aliyoitoa Disemba 7, 2020 ya kuwataka makatibu tawala wa mikoa yote nchini wahakikishe kuwa watumishi wa idara nzima ya elimu hawaendi likizo ya mwisho wa mwaka huu na badala yake wakasimamie ukamilishaji wa ujenzi wa vyumba vya madarasa na madawati na wawe wamekamilisha ifikapo Februari 28 mwaka 2021. Watumishi wa idara ya elimu, maafisa wa wilaya na mikoa, wahandisi wa ujenzi, maafisa manunuzi wa wilaya na wakurugenzi wasipewe likizo kipindi hiki kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya hadi Februari 28, 2020 ili wakamilishe ujenzi wa vyumba vya madarasa zaidi ya 3,000 kwa ajili ya wanafunzi wapya wa kidato cha kwanza ili waweze kuingia madarasani. Kuhusu suala la kufanya ibada siku ya Krismas na mwaka mpya, Waziri Mkuu alisema watumishi hao hawajazuiwa kufanya ibada na badala yake watasali vituoni kwao, na kwamba hajazuia watumishi hao kufanya ibada wakati wa sikukuu hizo. Jumatatu Disemba 7, 2020, Waziri Mkuu aliendesha kikao na wakuu wa mikoa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa njia ya video, ikiwa ni ofisini kwake akiwa jijini Dodoma, na kupokea taarifa ya maandalizi ya mapokezi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza 2021. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, pia Mheshimiwa Jafo alimsimamisha kazi mkurugenzi wa mji wa Geita Bwana Modest Joseph Apolinari kupisha uchunguzi kufuatia ununuzi wa gari yenye thamani ya shilingi milioni 400. Akiongea na management ya ofisi ya Rais TAMISEMI Dodoma, Waziri Jafo alisema kuwa mara baada ya Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Baraza la Madiwani kuvunjwa, majukumu yote yalisimamishwa kwa wakurugenzi na kupeleka baadhi ya halmashauri kutumia mianya huo kufanya ubadhirifu wa fedha za umma. Halmashauri ya mji wa Geita katika kipindi hicho ambacho baraza la madiwani halipo waliweza kununua gari lenye thamani ya shilingi milioni 400. Jambo hili halikubaliki kwa kuwa ni matumizi mabaya ya fedha za umma, alisisitiza Jafo. Aliendelea kufafanua kuwa Geita wana fursa nyingi ya madini, lakini wamenunua gari moja kwa gharama hiyo, wakati katika eneo hilo kuna uhitaji mkubwa wa vituo vya afya, madawati na vyumba vya madarasa. Jambo hili ni kinyume na maadili ya kiutumishi na linarudisha nyuma juhudi za serikali kutoa huduma bora kwa wananchi. Waziri Jafo akamwagiza Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mhandisi Joseph Nyamhanga kuunda timu ya uchunguzi ambayo itachunguza kwa kina matumizi ya fedha katika halmashauri ya mji wa Geita.
Pia akamwagiza katibu mkuu huyo kufanya uchunguzi zaidi kwa mwanasheria na mweka hazina. Sambamba na hilo, Waziri Jafo alikiagiza kitengo cha ukaguzi Ofisi ya Rais TAMISEMI kufanya uchunguzi na ufuatiliaji kwa halmashauri nyingine zenye kutiliwa shaka kama ziliendelea kinyume na taratibu ya matumizi ya fedha. Aidha, amemwagiza katibu mkuu kuunda timu itakayochunguza ofisi ya mkurugenzi manunuzi, mweka hazina na watu wa vitengo vyote vya halmashauri ya manispaa ya Mpanda juu ya tuhuma zinazotolewa na wananchi kuhusu matumizi mabaya ya fedha katika halmashauri hiyo, ili endapo itabainika kuwa ni ukweli, hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kwa wahusika. Unalizungumziaje swala hili na limetokea katika nchi yetu ya Tanzania ambayo inahitaji maendeleo katika kuhakikisha tunafika mbali zaidi? Labda ulikuwa na maoni gani kuhusiana na matumizi ya magari haya mashangingi, ma V8, VXR? Mtizame mkurugenzi wa Geita linamkuta swala hili la kununua gari ambalo linaenda sambamba na hadhi ya rais. Rais wameweka level ni kwa namna gani halmashauri kuna aina ya magari wanaotakiwa kuweza kununua, lakini wao wamekwenda mbali zaidi na kununua magari ya kifahari. Mtizama kiasi cha shilingi milioni 400, eneo lina uhitaji wa visima, umeme na vitu vingine na shida ndogo ndogo ambazo halmashauri wanahitaji wazitimize, lakini wao wananunua magari. Una maoni gani katika hili? Tuambie comment hapo chini, alafu sisi tutapitia maoni yako na unakuwa sehemu ya habari hii ambayo imetikisa nchi kwelikweli, na hasa kuzingatia wananchi wanatakiwa waishi sambamba na viongozi wanatakiwa waishi sambamba na wananchi wao, hasa kuangalia mahitaji ya wananchi, ambacho kitu gani wanakihitaji na kitu gani wanahitaji kitibuliwe kiweze kuwa sawa katika maeneo ambayo wanaishi. Hakikisha kwamba una subscribe account yetu ili wa kwanza katika kukupa update zote ambazo zinatokea katika maeneo mbalimbali nchini.